Ya vitendo zake, ile maendeleo wa bunge na gavana ni piki akuwezeshe kwa njia zako na akupe chochote ambacho baba ya Khaniri ndio alianzisha, si kweli? Shamba kufuata nyayo ya baba yake. Senator, may God bless you. Na tutakuunga mkono kwa hali na mali, nanyi milele na milele. Asante sana mheshimiwa. Kazi. Wewe uchaguliwe tena kama MCA wa area hii. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi nzuri, Collins.
Iko former MCA Balala, nimeona ameingia kutoka kule, amesema iko mtoto hapa yafaa aende diploma, ama nilisikia mimi nataka kulipia hiyo fees, manake niko na pesa. Hii ni shopping ya mtoto yule anaitwa Lucy. Nimekuwa kule Mtiva nikifungua ujenzi hapa Pang'are. Sawa sawa, sina mengi, mimi ndio Collins kijana.
Mbali na pia anakaa mahali wakubwa.
Nataka kushukuru Mheshimiwa Ruto, Deputy President. Ile laboratory alitupatia 4 million shillings tukaleta kwa hii shule kupitia Ministry of Education. Tumpigie makofi. Mungu akitujalia 2022 hatujui itakuwa namna gani. We don't know what will happen, but we thank God that he's guiding us and giving us the way.
Mimi naitwa Mwambu Mabonga, mbunge wa Bumula.
I get fed up. Every time I listen to our politicians, I get sick, let me tell you. And if I may ask, one senior Mudavadi who went Moses Malulu Mudavadi, one Masinde Muliro and Wamalwa Kijana, kwani walitembelea mkanga gani ambaye sisi hatuwezi enda? Wakafanya Waluhya wakawa pamoja. Hatuwezi tusiwa hivi kila wakati. What a shame. We thank God for the handshake, so be it. But if that handshake is not involving Luhyas, it's worthless. And I mean it from my heart. When Luhyas are being sacked in the offices, we must speak with one voice. I'm appealing to watu wa Hamisi. One thing you ought to know, it's not a mistake. Even a Jew knows that at the age of 8, a son must be circumcised. You are a Luhya. Ongea kama Mluhya na watu watatuheshimu.
Let's be honest, na hiyo kitu ndiye imetuua sisi Waluhya. Honestly, and I want to tell you this without fear of contradiction. Unless you have a sizable number of MPs in parliament, even if you become a president, you will be a useless one because your bills will not go through. So until you upscale that kind of thing, ukiangalia saa hii, ukienda kwa jeshi, hakuna Mluhya ako na rangi ya juu. Ukienda kwa polisi, hakuna Mluhya. Ukienda kwa civil service, in the Ministry of Finance, there is no Luhya who is in any senior position. How do you take over the government if you don't make sure that your people have come up so that they will give you a backup? We must go back on the drawing board and try to see how do we bring our people up.
Ya kwamba lazima tuungane kama jamii ya Waluhya, khukhubikha khu Baluhya bandi, Baluhya khandi babikho hakulu habandi bikhala yao. Shikali ndio? Mwenya Khaniri amenyetsa khu buseneta yubu? Mwenya atsi hena? Atsi hena? Atsi hena? Ai! Inze khundakana kanafwana khutsikho hakulu awo. Khurangire yaha. Hayo ni ya Mwenyezi Mungu, tuachie Mwenyezi Mungu.
55,100. Makofi jamani. Amesindikisha na 200. Meja Misango ametuma 500. Mheshimiwa mwingine kutoka Webuye West, Mheshimiwa Dani Wanyama, anasema pia ananisindikisha na 40,000. Mr. Vuya ametutumia 20,000. Makofi. Haya, tunaenda kwa wageni wale wako kwa kadi. Gambo Prime Enterprises ambaye ndiyo contractor aliyetujengea hii laboratory. Thank you very much. Ametuletea 10,000. Makofi. Kutoka kwa hazina yetu ya CDF 150,000, na mheshimiwa mwenyewe kutoka kwa mfuko yake ameongeza 50,000. Mchango wangu nimewaletea Shilingi 230,000, 230,000.